Yesu, hali gani mpenzi mtazamaji wa Go Live TV? Leo ni kwa mara nyingine tena ni kijana ambaye namuona mbele yako aliweza kukumbana na mkasa mzito sana, ni baada tu ya kuweza kumshutumu mama mkwe wake kuwa ni mchawi, na mambo yakienda sawa baada ya kuweza kufuatilia hii issue kwa undani zaidi na kuweza kugundua kwamba mama mkwe wake alikuwa sio mchawi, na wakaongea mambo yakawa wameyamaliza. Lakini kwa sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba yeye anasema kwamba matatizo bado hayajaisha, bado yanaendelea kwa upande wake. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake? Basi atakwenda kutujuza moja kwa moja. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na usiweze kusahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Bwana, mambo vipi?
Bwana kwema ndugu yangu. Kabla sijazungumza maneno mengi sana, napenda niwasalimie ambayo watu wanaonifuatilia na watu wanaonisaidia na kunipa ushauri katika mambo yangu ambayo nikuta mimi. Maana nimepokea ushauri mwingi sana kutoka kwa watu aina mbalimbali, wakubwa kwa watoto, vijana kwa wazee. Na mimi pia nikawa nasikiliza maoni yao. Bwana fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Na mpaka sasa hivi nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja sasa hivi kuwa nipo hai. Lakini kuna mkasa mzito sana bado unaniendelea na bado unaniandama. Na mpaka sasa hivi sitafahamu Mwenyezi Mungu atanitolea wapi na nitafikia hatua gani. Kiukweli tu nilikuwa na mama mkwe wangu au nipo na mama mkwe wangu na bado binti yake sijamuacha. Lakini nilifanya huku na kule ili yale mambo yaishi, na nilikubali kukiri kweli kama mama mkwe sio mchawi. Lakini kati ya kukiri kwangu nilikiri kishingo upande, sio kama nilikiri kutoka ndani ya nafsi yangu, hapana. Nilikiri kishingo upande ili kubali yaishi, niangalie jinsi gani mbele itakuja kutokea nini. Kwa sababu kila mwanadamu anakwambia, oh, msamee mama mkwe wako, oh, mama mkwe sio mchawi, oh nini, kutokana na komenti za watu nyingi. Lakini nikasemaje, mimi kama ni mwanaume na ni kichwa katika familia, bora tu nikubali yaishe ili mambo mengine yaendelee. Lakini either way, katika ile kukubali kwangu ndo kama nimechukua moto nimejizidishia mimi kujipalia makaa. Lakini sitafahamu mpaka hivi ninavyokuambia, mke wangu nyumbani hayupo. Pamoja tulikaa chini tukamaliza kikao kikaisha, nikamwomba msamaha mama mkwe wangu, nikachukua familia yangu kurudi nyumbani. Lakini kuna sekeseke zito sana. Naogopa hata kulisimulia kwa sababu najua hata kama nikilisimulia, either way inawezekana nikafariki au nikapata matatizo makubwa kuliko mara ya kwanza. Labda sijui wewe kama mshauri wangu wa karibuni na huwa unanitembelea mara kwa mara kama nilivyokuita unakuja, unanishauri nini?
Mambo yaliisha hapo katikati. Ni baada tu kuweza kukaa na kuzungumza na kuweza kutafuta kweli na kupata. Kwa sasa unasema kwamba mambo bado yanaendelea, bado sijakuelewa ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka mambo uone kama yanaendelea. Je, na ni mambo ni yale yale ama kuna changamoto nyingine ambayo inaendelea hapa katikati?
Yale mambo yaliisha kwa ule mchana, lakini kwa usiku ulivyofikia ilikuwa balaa zito sana. Na nikajuta kwa nini nikasema bwana haya mambo yameisha, na nikajuta kwa nini nikaomba msamaha. Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi sio tena mama mkwe, amekuwa mpaka mke wangu ananizilishia kabisa dhihiri kama yeye yuko pamoja na mama yake wote kwenye kikundi cha uchawi. Na mpaka sasa hivi either way natamani hata nidai mahali yangu niliyoitoa pale kwao ili niachane na ile familia na mimi niangalie uwezekano wa kuanza maisha mbele. Lakini ndo nakwambiaje, kuna sekeseke zito, najuta hata kama nikikwambia either way inawezekana yakanitokea mara ya kwanza kama kuumwa ugonjwa nilioupata, hatimaye nikajikuta nimedondoka nipo kwa mama mkwe. Lakini either way sidhani kitanitokea kitu gani mbele ya yule mama mkwe, au anaweza akafanya kitu gani. Maana kadri ninavyoenda kwa waganga au kadri ninavyoenda kwa wataalamu zaidi ya mbalimbali, inaonekana yule bibi mkubwa ana nguvu kubwa sana za kishirikina. Hata kama nikisema napata msaada sehemu moja, lakini baadaye anaenda ule msaada yeye anaukata. Lakini wakiendelea kufuatilia, sijui watapata kichwa cha habari na watakuja kujua ukweli zaidi na zaidi. Kwa hiyo napenda sana kuwashauri watu kwanza, alafu nini cha kufanya.
Nakumbuka mtaalamu alikuja na akaweza kuzungumza kwamba na kumwangalia mama mkwe kwamba sio mchawi, na akathibitisha hilo kwamba sio mchawi. Sasa unasemaje tena mama mkwe tena mchawi? Na je, katika waganga ambao ulienda labda pengine labda ushawahi kumfuata mganga tena wewe wa kwanza?
Na ndio maana nikakwambia yule mama mkwe ana mkono mkubwa sana wa kishirikina. Pamoja watu wanaweza akachukulia kama comment au wanaweza akachukulia kama maigizo. Hii sio maigizo, hii ni ipo kitu live na kitu cha ukweli. Na mtu wote anaweza akanitafuta kwa muda wake na nikamsimulia mkasa wangu. Lakini muda mwingine kuna baadhi ya maneno unaogopa mtu kuongea kabisa. Inawezekana inaweza ikakutokea makubwa zaidi. Hakuna mtu asiyefahamu kama ananifuatilia. Hakuna mtu asiyefahamu jinsi gani nilivyokuwa naumwa. Hakuna mtu asiyefahamu jinsi gani nilivyokuwa napata tabu. Mpaka mtu nafikia unadondoka hujui upo wapi. Kiasi kwamba walishindwa tu kunimalizia kama nilivyokuambia. Sasa leo hii ukisema alikuwa sio mchawi, Yule mama ni mchawi, tena ni mchawi mkubwa mno. Na yule mganga anayemtumia mimi ana uwezo wa kumbadilisha au wa kujibadilisha, yeye akawa mtu wake akamteka. Kwa hiyo anaweza akafanya vile anavyotaka yeye, kwa sababu ni ana mkondo mkubwa sana kishirikina.
Na ni kitu gani ambacho umekiona baada ya kuweza kuweka mambo sawa? Kitu gani ambacho umeweza kukiona mpaka ukaamini na kusema kwamba mama mkwe ni mchawi na sio vile ambavyo ulikuwa ukiomba msamaha kwa kumshutumu na kuweza kumuomba msamaha kwamba umemdhalilisha na mambo yakaisha? Ni kitu gani mambo baada ya mambo kuisha, ni kitu gani ambacho kilionekana kwamba mpaka kikafanya wewe uamini kwamba mama mkwe wako ni mchawi kweli?
Kitu kikubwa cha ajabu ambacho kifanyisha mpaka mimi niamini sio tena mama mkwe mpaka mke wangu awe mchawi. Kwa sababu watu wanafuatilia hivi vitu na hivi vitu vipo serious. Watu wanamfahamu kama yule mama ni mshirikina. Hata wale majirani walikuwa wanamtungia kumkingia mgongo kusema kama yeye sio mshirikina. Sasa hivi hilo jambo lipo wazi kama yule mama ni mshirikina. Lakini watu wanaogopa kusema kwa sababu yule mama ni mtu mmoja hatari sana. Ukiongea utaamka. Hilo ndio tatizo kubwa, watu wanashindwa kuongea. Hilo ndio tatizo kubwa. Nakwambia hata kama ukimchukua mganga ukamtumia mganga, yule mganga anamtumia anakuwa kwake yeye. Sidhani ninavyoongea unanielewa. Pamoja na urudia, lakini nakwambia hata kama ukimchukua mganga leo, hata wewe kama una mtaalamu wako, wewe nipeleke leo kesho, either wewe utakuja kuona kesho na kesho kutwa atakwambia yule mama sio mchawi. Kiasi kwamba hata yeye pia anaogopa nafsi yake kuitoa. Hakuna binadamu anayeshindwa kuitoa na kuiruhusu nafsi yake itoke tu kirahisi rahisi.
Kwa hiyo ina maana kwamba waganga pia wanamuogopa huyo mama.
Wanamuogopa, ni mtu mzito sana yule mama, wanamuogopa sana. Na sidhani kama kutatokea mganga wa kuweza kufanya issue yule mama mpaka akawa amepotea au ameangamia au akawa ameumbuka. Ndio maana nakwambia mimi sitaki kuongea vitu vingi, mimi nazidi kupambana na wazi ya watu wanazidi kunipambania ili swala tulifanyishe kila mmoja. Hatimaye mwisho wa siku kila mmoja anayofuatilia wajue kabisa bwana yule mama ni mtu fulani na anakopa na miliki uchawi fulani na mambo yake kwa 1 2 3. Lakini kadri unavyozidi kutufuatilia ndivyo tutakapokuja kujua ukweli mbele yake inakuwaje na issue yote nzima itakuwa vipi. Lakini yule mama sio mtu wa kawaida.
Na vipi kuhusu swala la mtoto wake kutoroka? Vipi ana usiriasi wake ukoje katika kulifuatilia hili swala?
Kuna sitafahamu. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingine huwezi kuviweka hadharani. Kuna wengine wanasema inawezekana akamweka msukule mtoto wake naye. Kuna wengine wanasema kuna baadhi ya vitu mtoto wake kaenda kuvifuatilia kwa sababu hata wachana nao pia wanafuatilia sehemu mbalimbali vitu. Kuna baadhi wengine kwamba kuna mtu sehemu kamtuma. Sasa kuna mambo mengi yanajitokeza ndani yake, lakini hayo huwezi ukayaongea kwa sababu mtu anaweza akakufuata at least, umesema 1 2 3. Inakuwaje hichi kitu? Kumbe hivyo vitu vipo chini ya panzia. Kwa hiyo kadri unavyozidi kufuatilia, mimi nakupa tu vile vya karibuni karibuni, lakini vile vya ndani ndani, kadri ukweli jinsi unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ninavyokufahamisha. Hata mimi pia naogopa nafsi yangu kupotea. Sio kama naongea hivi siogopi, kwa sababu nakumbuka mara kwanza niliumwa sana sana zaidi ya sana. Watu wakasema huwa ana act huyo, haiwezekani akadondoka akaenda tena kule kule. Sasa wewe vuta kumbukumbu. Unaumwa, umeshadondoka. Unajua nani anayekuja kukuokota? Huwezi kujua. Unajua unapelekwa wapi? Huwezi kujua. Unakuja kuamka sehemu husika. Haya, unaumwa, utatoka ukimbie? Haiwezekani. Vivyo vitu vyote vinakuja baada ya kupata pumzi na afya iliyokuwa njema, ndio unafanyisha. Mimi nafanya maamuzi fulani. Hakuna mgonjwa anayechagua hospitali. Mgonjwa ukimwambia twende kwa mganga ataenda kwa sababu yeye anaumwa. Twende hospitali ataenda. Lakini kuna baadhi ya watu wakatoa comment, huyo anatuektia si. Hii sio kuact, hii ni serious. Kama halijakutokea usiseme hakuna, subiri kutokea alafu utakuja kujua. Ndio ipo hivyo.
Da, ise, hii kweli changamoto kubwa sana. Na vipi kuhusu majirani zako? Wanaongeleaje hili swala la mke wako kuweza kutoroka na kutoonekana na katika mazingira ya kutatanisha?
Kuna baadhi ya watu wanasema niende polisi nikamkamate mama mkwe nimweke ndani, nimkamate mama mkwe nimweke, nimkamate baba mkwe nimweke ndani. Sasa nikienda polisi inatakiwa ile binti tumkute pale nyumbani. Unaposema mke wangu kamtorosha mtu fulani, lakini binti ukienda pale nyumbani umkute. Sasa binti nyumbani hayupo. Akikwambia mimi mwenyewe si hatujui kaenda wapi. Sawa katoroka kwako sawa, lakini sisi wenyewe hatufahamu. Kwani ndani baba chumba hicho hapo angalia kuna mtu. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo ndio maana kwamba naumia nabaki ndani ya nafsi yangu maumivu, lakini mimi najua nini ninachokifanya. Na kadri ninavyozidi kupambana na ndivyo ndivyokupa ukweli. Kama nilivyokuita bwana njoo kuna hichi na hichi. Wale kupa nishauri mwanzo, kupa nifuatilia mwanzo. Naomba tena nishauri vitu ambavyo vya msingi, nifanyeje kama kijana mwenzako, binadamu mwenzao, mtoto wao, ili nipate kutatuka na haya matatizo. Mimi ninachotaka ni ushauri wa msingi. Nifanyeje ili matatizo haya yapate kuniisha? Ama nifanyeje sasa, kwa sababu akili yangu ishakuwa Imeshachanganyikiwa kiukweli. Kwa hiyo nikopo naomba msaada, komenti zenu, nifanye nini? Ama niachane na huyu mama mkwe, ama niachane na huyu mke, ama niachane na hizi habari za kwenda kwa, ama nifanye nini mpaka mambo yangu yote hayo yamenyoka, nirudi katika mstari wangu kama zamani. Hichi ambacho ndio kitu ambacho nicho mpaka nakupigia simu wewe na kutafuta, kwa sababu unaweza nikachukua maamuzi magumu, ukachukua mtu chochote ukaenda ukamzuru, lakini si vyema kwenda kuishia gerezani wakati ushauri wa msingi upo, kama mara kwanza uliponishauri, na pia napenda nishauriwe tena, nifanye nini?
Na vipi baada ya mke wako kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, pengine labda ushawahi kuanza kwenda kufuatilia hili swala katika vyombo vya sheria?
Kuna kitu kimoja katika vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria wanataka uthibitisho maalum. Katoroka kaenda sehemu gani na yupo wapi? Nishafuatilia sawa, nimeenda vyombo vya sheria, nimeshatoa taarifa. Je, yupo wapi? Swali linakuja pale pale, swali ambalo likosa jibu. Katoroka mke wako sawa, kuna mtu kamtorosha, katorosha mke wako, kuna sehemu kaenda, katoroshwa mke wako kafanya nini? Mke wangu mimi hajakufa, hakuna sehemu sifahamu kama kaenda sehemu fulani, hakuna mtu aliyokutana naye katembea na mke wangu, sawa eh? Na ndio maana nikwambia yule mama ni mshirikina. Kuna baadhi ya watu unapoenda sehemu wanakwambia huyu katoka, lakini ameweza akafanywa msukule kama alivyomfanya mjukuu wake na mamake na mtoto naye kamfanya msukule. Lakini wengine wanakwambia huyu kuna sehemu kaenda akamtuma vitu vya kishirikina zaidi vikubwa vikubwa zaidi. Ina maana akirudi hapa kati ya mama na mtoto wote hawapoi. Na watu wa mtaani kote wanamuogopa huyu mama. Na nimekwambia tena narudia, huyu mama kiasi kwamba hata kama ukimtafuta mtaalamu yeye anakuwa mtu wake. Yani mama ni mtu mmoja anatisha sana, ni mtu mmoja hatari sana. Yani mimi na wewe tunaongea hivi, hata mimi pia naongea, lakini naogopa. Naiogopa nafsi yangu kaka. Yaani hichi kitu kipo serious, nafsi yangu mimi mwenyewe naogopa. Je, kesho nitaamka ama nitaamkaje ama itakuwaje katika nafsi yangu? Hivi sio vitu vya kawaida kawaida. Alafu unavyozungumzia mchawi, mchawi sio mtu poa poa. Yaani mimi najitoa hivi kama nilivyokuambia, hata kama nikija nikifa leo vup, watu watajua yule yule mama mkwe wake ndo aliyemuua, kwa sababu mbona mshikaji alikuwa yuko na life mzuri na alikuwa yuko fresh, lakini hichi kile kile kisa cha mama mkwe ndio kilichofanyisha mpaka muue. Na ndio maana nahisi mpaka leo anashindwa kunifanyia hivyo vitu, kwa sababu anajua mimi hata kama sasa hivi nikidondoka ndi watu wote watafahamu da yule mama mkwe ndio alifanyisha hii michongo. Ndio kama mara ya kwanza naona vu nimedondoka chini, nimekuja nimetekwa, nimepelekwa kwake. Unavyofikiri angetaka kunimalizia angeshindwa kunimalizia. Lakini akajikuta da jamii inayomzunguka itamchukuliaje? Afu hivi vitu vipo katika mtandao sasa hivi. Watu wengi wanafuatilia hivi vitu. Kwa hiyo pia nami pia niko serious na naogopa hivi vitu kuvizungumza, lakini bila kuvizungumza siwezi kupata msaada. Unaweza ukakaa ukasikia kuna baadhi ya watu wananipigia simu, wewe mwanangu njoo sehemu fulani kwanza. Dai bwana pole sana, hii issue inakuwaje? Unamuelezea kiundani zaidi wakati upo wewe na yeye, sio tena mtandaoni kama hivi, hapana. Unamuelezea anakupa msaada. Unamuelezea fanya hivi fanya hivi. Hapo kidogo unakuta da, angalau leo umeamka unaumwa, lakini kesho unaamka kidogo unakuwa na nguvu hata ya kuongea. Unakuwa na nguvu hata kufanya 1 2 3. Lakini ukisema ukae tu hivi hivi, huwezi kupata msaada. Kwa hiyo mimi hapa nazungumza, natumaini jamii inaweza ikanipa msaada kati ya mmoja au mwingine kwa kutokana na mkasa unaonikuta au matatizo yanayoniandama mpaka sasa hivi. Siwezi kuongea mengi, kadri mtu anavyozidi kufuatilia, kadri unavyopata uwezo ndivyo mtu anavyopata kuongea. Lakini kiukweli tu, yani yule mama ni mtu mmoja hatari sana. Yani anatisha. Unaweza ukamwona kama ni mtu mwema, na ndio maana yule mama hana hata nyama. Mtu anakaa mjini anakauka, mtu anakaa mjini anakuwa mwembamba kama hali, kama ananyimwa kula. Kumbe yule mama anamiliki vitu ajabu sana. Uwezo ukawa mchawi afu ukawa mnene hata siku moja.
Kwani huyo mwanamke ambaye ulimuoa kwa huyo mama, ina maana pengine labda ushawahi kumtolea mahali, pengine labda yote yanatokea, pengine labda kutokana labda hujatoa mahali ama ushawahi kutoa mahali?
Nimeshatoa mahali. Nimetoa mahali milioni 2.5 kwa yule mwanamke. Na hatimaye ndio maana nikakwambia natamani na nadai mahali yangu. Nadai mahali yangu mimi, bora hata irudi. Yani kitu kikubwa mpaka sasa hivi nafanya ni mwandame yule mama, mimi ninachotaka nini ni mahali yangu tu. Hata mtoto wake apotee, afanyaje afanyaje, lakini bora hata angeniweze angenifanyia hivyo, mambo mengine yangeishia. Sasa ndo nafuata, je, nikidai mahali itakuwa sahihi ama nikidai mahali sio sahihi? Ipo hivyo.
Daise, basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyoweza kumsikia kijana mwenzetu mkasa ambao anaendelea kupitia mpaka sasa kupitia mama mkwe wake, Mama mkwe wake kidogo imekuwa ni changamoto, na anasema kwamba matatizo bado hayajaisha, bado yanaendelea na bado anaendelea kupata shida, na mke wake pia ameweza kutoroka katika mazingira ya kutatanisha, haeleweki kwamba ameelekea wapi, ghafla tu amekuwa ni mtu wa kutoonekana. Basi kikubwa tu ni kwamba ningeomba kama hujaweza kusubscribe, Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja, na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili tuweze kuwa pamoja kabisa. Basi ningependa tu nikuage, na hii ni Go Live TV na ipo katika best quality.